La Taifa, kuwaletea mashine, kuwaletea vitendea kazi. Sasa wavitumie vizuri basi ili viweze kuwasaidia, na halmashauri ziko tayari kuwasaidia. Kama tunavyofahamu wote sasa hivi kwenye halmashauri kuna ule mfuko wa vijana, ambao mfuko ule wa vijana una 5% ya vijana, una 5% ya wanawake. Sasa ni juu ya hao vijana wenyewe kuweza kuandika michakato yao, kuiwasilisha kule, kuweza kurejista vikundi vyao, wawe na akaunti na wafuate zile taratibu ambazo zinatakiwa katika ngazi ya halmashauri ili waweze kupatiwa zile fedha ambazo zitawasaidia kuweza kujiendeleza kwenye miradi kama hii ya kufyatua matofali na miradi mingine mingi ambayo ipo katika ngazi ya halmashauri. Lakini juhudi inatakiwa itoke kwao ili halmashauri ndio iweze kuwasaidia, kwa sababu halmashauri hata ikiwasukuma vipi kama wao hawana utayari itakuwa haina maana yoyote. Shirika la nyumba hata likiwasukuma vipi kama wao hawana utayari itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo vijana wao ni muhimu sana, ndio nguzo muhimu wao kuwa na ile moyo wa kujituma wenyewe.
Kupitia tu shirika la nyumba hawajui kwamba kumbe na vijana tupo ambao tunaweza kuzijenga hizi nyumba. Kwa hiyo nishukuru sana shirika la nyumba kwa kutufadhili hizo mashine na niwapongeze sana na waendelee na moyo huo. Sisi vijana tupo za ujenzi. Tumefanikiwa na ndio maana unaona tunatembea, tunaenda kujenga nyumba. Kwa kweli nilishukuru sana shirika la nyumba na wadau mbalimbali. Ombi langu tu kwamba halmashauri iweze kutusaidia sisi vijana hasa wa Magu tuweze kupata eneo la kufanya kazi. Tukishapata site sisi na imani tukipewa eneo.
Shirika la Nyumba tuna sera ya huduma kwa jamii, na mojawapo ya mambo muhimu ambayo tumeyazungumza kwenye sera yetu ni kusaidia vijana, na kile ambacho tunakifanya ni kuwasaidia katika eneo lile ambalo tunafanya biashara yetu ambayo ni ya ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo tunawasaidia mashine za kufyatua matofali, na tumegawa mashine hizi mwaka 2014 15, na tumekuwa tukiendelea kufuatilia tangu mwaka 2015 kuona hawa vijana wana mafanikio gani na wana changamoto gani katika maeneo yao. Kwa hiyo tunaendelea kuwatembelea kwa sababu tuliwekeza fedha nyingi kama shirika, kwa hiyo tuna jukumu la kufanya ufuatiliaji ili tuweze kuona hawa vijana wanafanya kazi zipi na halmashauri zinawasaidia kwa namna gani.